Ni katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tumefika tu baada ya aliyokuwa katibu mkuu wa chama hichi Dr. Vincent Mashinji kwenda CCM, na tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kutaka kufahamu kutoka kwao wamelipokeaje hilo na kauli yao ni ipi kwa kuondokewa na mwanachama wao.
Nafasi yake aliteuliwa mtu mwingine kwa sababu tulishaona mwenendo wake. Na ijulikane tu kwamba ni katibu mkuu wa kwanza CHADEMA kukaa madarakani kwa muda mfupi kuliko wengine wote. Sio jambo la kawaida. Kwa hiyo tulitegemea Watanzania waanze kuona hizo dalili. Na vile vile si huyu hata kuwa wa mwisho. Tunategemea waliokuwa wamejipanga kwenye nafasi za kuwa makamu wenye viti wa kundi hilo, wajumbe wa kamati kuu wa kundi hilo, watakimbia mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo halitushtui kwa sababu tulishajiandaa na tulishajua kwamba litatokea.
Vile vile katibu wa itikadi, uenezi, mawasiliano na mambo ya nje wa hapa ambaye ni John Mrema ameendelea kusisitiza kwamba mikakati yao na mipango yao itaendelea kama kawaida, na vile vile kuwataka wananchi kuendelea kujiandikisha katika daftari la kupiga kura.
Nichukue pia fursa hii kuwasisitiza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani wajitokeze kwa wingi wakajiandikishe.
Dr. Mashinji anakuwa ni mwanachama wa tatu wa CHADEMA ambaye wametangaza rasmi kujiunga na CCM ikiwa ni ndani ya mwezi mmoja. Esther Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.